The Best Comedy Challenge.
Oya, hakuna kitu kinakera kama ile unamtongoza mwanamke afu ukabanwa na kwikwi. Inakera kichizi. Yaani ile dada mambo. Poa tunaambie. Unajua nani? Samani mimi kiukweli nimekuona kutokea kule mbali nikasema acha niseme na moyo wangu kwa sababu we ni mmoja wanawake ambao of course kaka tuheshimiane. Wewe kuniona leo tu umenipenda. Kaka, hivyo unataka kunichukulia mimi malaya? Hapana dada yangu, unajua sio kwamba eti mtu akikupenda leo eti ndio kwamba amekuchukulia malaya. Sio hivyo, yani unajua just tu kujuana. Kaka jamani wewe kinyang'anizi. Unajua demu ukishamtongoza sana, kuna namna anakuwa anaanza kulainika, kaka wewe na kinyang'anizi. Ukisikia tu hiyo neno unajua bora hapa kuna namba ya simu. Kwa unapiga piga piga alafu unashangaa. Basi chukua namba ya simu tutawasiliana. Alafu anakuwa yeye mwenyewe. Au fanye kitu kimoja, nitajie namba yako alafu nitakucheki. Bro, hakuna kazi ngumu kama kutaja namba huku una kwikwi eti 0 7 6 7 4 5 7 8 4. Na watu tunasema, hata wazee wetu pamoja na wanasayansi wanasema sehemu pekee ambayo unatakiwa uwe mtulivu kuanzia akili mpaka na mwili ni sehemu ambayo ya tunaita toilet. Ile sehemu inahitaji utulivu sana, kwamba ni wakati ambao ukiwa umekaa hivi unaweza kuna unafikiria future zako kwamba yap, kuna wakati nitajenga nyumba. Hiyo dem kwa nini anikataa, nilimpiga vesi ndogo. Hakuna kitu kinakera kama uko toilet unawaza mawazo yako, mara kwikwi ikaja, unakuwa kama vile unarukaruka. Yaani ile wewe niambie. Now, na kuna vitu vingi vinauzi, sio tu kwikwi, mpaka vyombo vya habari. Hivi unajua sio tu vyombo, matusi. Unajua mtu ukisikia tusi linakera, you know? Unasema huyu kaka vipi au huyu dada vipi, mbona tukana? Ndio maana hata kwenye vyombo vya habari mimi nawapongeza sana kwamba hata kama wakipata taarifa ya watu wanatukanana, hawawezi wakairipoti kama ilivyo. Kuna namna tu watakuwa wanayakata yale matusi ili kuepusha shari baina ya masikio ya wananchi na redio zao, kwamba ile unasikia ndugu mwandishi wa habari, basi huyu dada, huyu kaka akaja. Alivyokuja pale nikamwambia kaka vipi? Akaniambia dada tuheshimiane, afu wewe unajua nishakuona siku nyingi una mgongo kama tu tu wa baba yako. Sasa mimi alivyonitukana vile nika hata kama ni wewe mwandishi wa habari mtu amekutukana, eti utamwacha? Utamwacha? Si utamjibu? Na mimi nikamjibu, nikamwambia kama kutukana naye vizuri na wewe hivyo hivyo una tumbo kubwa utafikiri tu tu ya shangazi yako. Basi matusi yakawa yameendelea pale, ndugu mwandishi wa habari, yaliporomoka matusi hayo. Oya, ogopa sasa kwenye hayo matusi hauwezi ukaelewa chochote, utakuwa unasikia tu herufi. Yaliporomoka matusi hayo ndugu mwandishi wa habari, yani nikamwambia kaka tuheshimiane, nani kwani utaniambia nini wewe? Tu tu wewe tu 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 tu. Yaani unajua hapo matusi yamefatana, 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 yamefatana. Na unajua taarifa ya habari inapokuwa inasomwa kuna namna kwamba wanasoma ili watu tuweze kuelewa yapo kwamba kuna taarifa fulani. Lakini taarifa ya habari inayosomwa na vyombo vya habari, oya, huwa ni moja na inayosomwa vijiweni, lakini huwa ni tofauti katika uwasilishaji. Kwamba kijiweni wanaweza kusoma Mheshimiwa Job Ndugai afikia uamuzi wa kujiuzuru na andika barua yake rasmi na akabidhi kwa katibu wa bunge. Tupate taarifa kamili. Hivyo leo majira ya saa 2 asubuhi Mheshimiwa Job Ndugai ameweza kukabidhi barua ile kwa katibu wa bunge na hatimaye imesainiwa na uchaguzi utafuata. Ikiwa kijiweni bro, hii ni tofauti. Wapi mwanangu, wakati walimfuata akamwambia unaachia au uachii? Unaachia uachii? Kama uachii unajiuzuru, tunakufilisi mwanangu, hata kama ungekuwa ungefanyaje? Oya, Kijiweni ndio sehemu ambao watu wa vijiweni wana siri za hii nchi kuliko hata rais mwenyewe. Yaani mtu anaweza akakusimulia ikulu ilivyo mpaka ukasema rais anajua hili kweli. Kwamba unasikia nini mwanangu? Yaani wewe ile ikulu icheki tu vile. Ina barabara za chini hizo. Zinapita chini kwa chini zinaenda kutokea baharini. Yaani zile barabara zimejengwa maalum, ikitokea chochote kitu labda rais anataka kumpindua, wanampitishia huko. Muulize huyo mtu, mwanangu wewe umejuaje? Oya, wanajua kujidefense. Kumbe mwanangu tunakaga kijiweni na nchoro na nchukulia poa, sio? Sisi tuna watu. Oya, kijiweni ni sehemu ambayo wewe kwa mfano unaweza kuwa umekosana na mpenzi wako, unawaza, au mke wako, unawaza kwa nini tumeachana, shida ni nini? Mbona nilikuwa nampa kila kitu? Ameamuaje kuniacha? Unawaza. Ila kijiweni bro, wana majibu. Alafu mtu anavotoa jibu pale kijiweni, yaani analivaa lile jibu linakuwa lake. Ni mwanaume lakini anajivalisha uwanamke. Hivi mwanangu, umefuatilia ndoa ya Jay na nani na Mwajei? Hey, imekuwaje? Si wameachana? Ah, nilijua tu mwanangu, nilijua. Hivi mwanangu, hata kama ningekuwa mimi mwanangu, nashindia ugali dagaa kila siku, hata mimi mwenyewe namtema mwanangu, haiwezekani. Na hakuna vitu vingine vinakera kama meseji. Unajua mwanangu, unaweza kuwa una shida zako, umekaa unawaza, umepigwa shida, unasema ngoja nimkope mwanangu hela, unavuta simu. Oya mwanangu, na shida na teni hapa mwanangu, nikopeshe. Anakuambia haina noma mwanangu, dakika 0 na kutumia. Nenda kwa wakala. Unakaa unasikilizia, unasikilizia, unasema itakuwa mida ya wakala hii. Unakaa unasikia kama message tutu tutu. Unasema ah, mwanangu anitupagi huyo, anitupagi. Unaenda kufungua hivi. Umeingia kwenye draw ya tusua mapene. Draw tena tusua mapene. Yaani mwanangu unajua una mind mpaka unatukana tu tu ya baba yako. Unakaa mwanangu unatulia, unasema ila mwanangu mimi hajaniangusha huyu, mbona aga nikimwombaga hela ananigeia. Haina noma tu atanitumia, unasikilizia kama muda fulani hivi. Unakaa unasikia kama message tutu tutu, unasema ah, fadhali mwanangu mimi usiwaga namkubali huyu, ngoja. Yaani hajaniangusha. Unaenda kufungua message, kweli amekutumia yeye. Mwanangu jina linakuja nani mwanangu? Abduli. Haina noma, nakucheki sasa hivi. Unaiona? Poa, unachukua na suruali kama ulikuwa umevua, unavaa. Da, nikapiga na pamba kidogo hapa nite. Unasikilizia kidogo mara message. Oya mwanangu we, huku mtandao unazingua sana mwanangu. Labda tufanye mida mida. Oya inakera hiyo, na hao watu wa mitandao ya simu watakuja kutuua na pressure. Hivi unajua ni bora wangetofautisha kwamba mlio wa meseji ya kawaida ni huu na mlio wa imethibitishwa ni huu. Kwamba tukisikia tu hiyo ni meseji ya kawaida, lakini ukisikia tu tu imethibitishwa. Na wewe niwaambie, kuna vinywaji vingi lakini hakuna kinywaji kinachokera na kina matukio ya ajabu kama pombe. Oya, pombe ina matukio ya ajabu. Hivi unajua unaweza kuwa na mwili kama wangu. Ukishalewa tu baa nzima unaona unawamudu. Yaani unaweza ukafanya chochote kile kwa muda wowote. Unaweza kuwafuata hata walinzi na wameshiba. Unafuata. Jamani, kuna tatizo lolote labda hapa? Wewe kiongozi ukakae. Unajua vizuri tukudumisha ulinzi. Sababu unajua mama, kuna wateja wengine ni wakorofi ila sababu labda sasa hivi mmemaster master. Ikitokea vurugu unaona pale hivi. Pale ndio nipo nimekaa. Kwa hiyo msiwe na shida, mtakuja. Na watu wanasemaga eti oh, mtu akilewa anapoteza kumbukumbu. Mimi hili siliamini kwa sababu sijawahi kulishuhudia. Wewe uliwahi kuona mlevi wapi kwamba amelewa akapoteza kumbukumbu akapita kambi ya jeshi akaanza kufoka? Amkeni, mmelalala pumbavu zenu, amkeni mkalinde mipaka. Au eti amelewa chaka likapoteza kumbukumbu, anaenda kituo cha polisi, tena kwenye ofisi ya OCS. Kijana samani, njoo njoo.
Hivi naweza nikapata sehemu ya kujihifadhi dakika mbili tatu. Au eti amelewa, amepoteza kumbukumbu kabisa, akaenda magereza, akaenda kumuita askari magereza. Afande, yo, kama nakukumbuka vizuri hivi, ila anyway, nilikuwa na shida na Mbowe, si amefungwa humu. Alafu mbona wafungwa wanapiga piga kelele, wanalala saa ngapi hawa? Mimi ninachokijua, mlevi kwa mimi bodaboda, yani mlevi ukishambeba kwenye pikipiki ukamfikisha, akishuka tu anapoteza kumbukumbu, hela ameiweka mfuko gani. Yaani ukiwa blaza hela, hivi bado sijakupa bado. Na inawezekana kipindi anaanza kukupa hela mlikuwa mmeangaliana usoni, mpaka anakuja kuitoa hela amekugeuzia mgongo. Si bado Usijali. Uko wapi? Na mlevi akishalewa, ngoja nikwambie, mnajua mlevi akishalewa mwili huwa unakosa balance. Yaani inaweza ikafikia ukitaka kujua kama mwili mlevi akilewa anakosa balance, ni pale abanwe kukojoa. Oya, unaweza kadhani anacheza mziki. Yaani anaweza akawa na si mmesimama huko, labda mko na madada wawili na kaka mmoja, anaifungulia zipu huku, anakojoa. Anakuja kuifunga zipu ameshawageukia. Unajua walevi huwa wako tofauti sana. Kuna walevi wengine wamejaa sifa. Yaani anaweza akafika baa wamekaa wawili, wale walevi tunaitaga wanaagiza kihaya. Wamekaa wawili meza nzima, alafu wana chupa mbili tu za bia, alafu anavyomuita mhudumu, mhudumu anachelewa. Njoo, njoo, njoo. Zungusha kama tulivyo. Wawili. Mzungushe kama mlivyo. Sasa kwa mfano mkiwa 10, si mhudumu kizungumkuti. Walevi ng'ombe, unajua walevi wamegawanyika. Kuna walevi wengine wana sifa ya umbea. Na ukitaka kumtambua mbea, nenda sehemu ambayo wamekaa watu watatu. Ukifika alafu wakakaa kimya kama sekunde kadhaa, ukasikia mmoja wapo anasema kwa hiyo ndio hivyo bana. Yaani ujue moja kwa moja wewe ndio mbea. Waje waongee ukaseme, hawawezi kusema. Na mimi kiukweli babangu mimi ni mlevi. Ulevi bana wa baba umepelekea hatimaye familia yetu tumerudi kwenye janga la umaskini. Hivi unajua babangu licha ya kwamba ni mlevi, babangu pia ni mtu wa vijiweni. Na kama unavyojua watu wa vijiweni ni wabishi. Yaani anaweza kabishana na taarifa ya habari. Taarifa ya habari inasomwa hivi, yeye anabisha hivi. Kuna siku alikuja nyumbani tunaangalia taarifa ya habari, amelewa. Tunaangalia Mheshimiwa Job Ndugai ajiuzuru wapi wakati mmemlazimisha? Ajali moja yatokea mkoani Tabora, watu watano wajeruhiwa na wawili wamekufa. Msije mkatufanya sisi wajinga wakati wamekufa 7. Mnataka kutufanya sisi wajinga wapi? So nakumbuka babangu pombe ilivyozidi sana alipoteza mpaka kazi. Kwa hiyo akaamua kuwa mzee wa betting. Ili sisi familia yetu tule ni lazima abeti. Kuna siku Maza alinituma kwamba nenda kwa baba yako akakupe hela ya mboga. Niko njiani naenda kwa mzee akanipa hela ya mboga. Nikakutana na dada mmoja hivi. Unajua sisi vijana ukishakutana na kadada kazuri, hauwezi ukakaacha hivi hivi, kuna namna unaweza ukakarushia voko. Yule dada nianza kumpiga voko vizuri, voko vizuri, voko vizuri, anaelekea kukubali. Sijui kwikwi ilitoka wapi. Anyway, mimi nimeelekea anyway, tufanye tu, sio kwa leo mimi haitowezekana kwa sababu nikikukubalia leo mimi nitaonekanaje? Hapana, sio hivyo. Yaani kuna namna. Si.
Hamna bana, wewe usifanye tu siku nyingine bana, mimi leo hamna. Kwa hiyo dada, hata mi niamini kweli.
The Best Comedy Challenge.